Kuhudumia deni la serikali. Kupitia fungu namba 001, Bunge lako tukufu liliidhinisha shilingi trilioni 9.1 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali pindi linapoiva. Hadi Aprili 2023, wizara imelipa kwa wakati notisi za madeni yaliyoiva jumla ya shilingi trilioni 7.4 sawa na ufanisi wa asilimia 82 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, deni la ndani ni shilingi trilioni 4.4 ikijumuisha riba shilingi trilioni 1.7 na mtaji shilingi trilioni 2.7. Aidha, deni la nje ni shilingi trilioni 3 ikijumuisha riba ya shilingi trilioni 0.8 na mtaji shilingi trilioni 2.2. Kufanya tathmini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na maandalizi ya Dira ya Taifa 2050, matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA ili kudhibiti uvujaji na upotevu wa mapato, kuendelea na kampeni mbalimbali za kutoa elimu kwa ajili ya mlipa kodi kupitia semina na makongamano na vyombo vya habari ili kuwezesha uelewa na uhiari wa kulipa kodi na kuendelea kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa vyanzo vya mapato yasiyo ya kikodi. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na wizara ni kudhibiti mapato na matumizi ya fedha za umma ikiwa ni pamoja na kuunganisha mifumo ya MUSE na kuanza kutumika katika ofisi za balozi 11 ambazo ni ubalozi wa Tanzania Lagos kule Nigeria, New York kule Marekani, Ottawa kule Canada, Riyadh kule Saudi Arabia, Muscat kule Oman, Seoul Korea Kusini, Kuwait kule Kuwait, Kuala Lumpur kule Malaysia, Washington kule Marekani, Brasilia kule Brazili, na kuboresha mwongozo wa ukaguzi wa ndani ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mahususi wa ukaguzi, kuhakiki madeni ya chakula kwa shule za msingi na sekondari katika mamlaka za serikali za mitaa 45, kuhakiki mikopo iliyotolewa na serikali kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuhakiki madeni ya ununuzi wa pamba msimu wa 2019 na 20 pamoja na madeni ya watoa huduma wa pembejeo, kuhakiki fedha za ujenzi wa masoko ya kisasa katika manispaa ya Morogoro na deni la mshauri mwelekezi wa shirika la reli. Pia ikiwemo kufanya ukaguzi wa mifumo ya mapato wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, uhakiki wa madeni ya soko ya Kariakoo, uhakiki wa madeni ya wazabuni wa vifaa kwenye miradi ya ujenzi wa hospitali huru, jengo la utawala na kituo cha afya Mloa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, uhakiki wa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma na wastaafu na kuuisha kumbukumbu za mali za taasisi 537 zenye thamani ya shilingi 68.891.